Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Tanzania Yetu. Kama ilivyo ada, leo hii tuko maeneo ya Manzese. Wanapaita hapa ni Manzese Miembeni, mtaa wa Kilidali. Na nikuombe basi ujumuike pamoja nami. Nyuma ya kamera niko na cameraman wangu anaitwa Joshua. Ungana nasi basi tukapate kisa cha mtoto wa miaka 13, miaka 14 takriban hivi. Atakwenda kutuelezea yeye pamoja na mama yake changamoto mbalimbali ambazo wanazipitia katika maisha yao. Kipindi ni Tanzania Yetu. Jina langu naitwa Gladys John. Karibu. Kama ambavyo nimewaeleza hapo awali, tayari tumefika nyumbani kwa Bi Hadija Omari pamoja na binti yake Halima. Yeye atakwenda kutuelezea historia yake fupi ya maisha yake mpaka kufikia kupata binti mrembo hapa pembeni yangu. Dada, habari ya asubuhi?
Nzuri za nyumbani.
Salama tu, habari ya siku?
Salama, karibuni.
Asante, asante sana. Dada Hadija, tungependa kujua historia yako fupi ya maisha yako.
Ndio.
Una watoto wangapi? Na je, kama una mume umeolewa ama unaishi na nani hapa?
Mimi naishi mwenyewe, mume nilikuwa naye nimeshaachika.
Mume wako mmeachana naye? Aha, una watoto wangapi dada Hadija?
Na watoto watatu.
Watoto watatu. Watoto watatu, wa kiume wangapi, wa kike wangapi, na watoto wako wengine wako wapi?
Wa kike wawili, wa kiume mmoja.
Watazamaji wangependa kufahamu historia fupi ya maisha yako mpaka Mwenyezi Mungu alivyokujalia ukapata mtoto huyu mrembo hapa pembeni yetu. Pengine ulivyokuwa mjamzito, kuna changamoto yoyote ambayo uliipitia katika ujauzito wako na madaktari wakawa wameshakueleza mapema, ama ulikuja kugundua baada ya kuwa tayari umeshajifungua?
Mimi nilivyokuwa mjamzito sijapata changamoto yoyote.
Ndio.
Kliniki nilikuwa nahudhuria vizuri tu.
Ndio.
Ila ujauzito wangu baada ya kufika miezi 8, ndo nikajifungua miezi 8 na wiki 2. Ndo nikajifungua.
Ulijifungua ukiwa ujauzito wa miezi 8 na wiki 2.
Na miezi 8 na wiki 2.
Aha. Ulijifungulia hospitali gani?
Mwananyamala.
Mwananyamala. Okay. Baada ya kujifungua, uligundua kama mtoto ana changamoto yoyote ama ana tatizo lolote la kiafya?
Baada ya niligundua kwa sababu alivyozaliwa amezaliwa na mauvimbe.
Alizaliwa na uvimbe. Sehemu gani?
Alikuwa na uvimbe kisogoni pale.
Aha, hapa kwenye shingo.
Kwenye shingo. Picha yake ipo.
Okay. Na madaktari walikueleza nini baada ya kuwa umeona huu uvimbe wewe kama mama, na hakika ulishtuka?
Nilistuka. Madaktari wakaniambia tatizo, nikabidi nitolewe sasa pale Mwananyamala nikapelekwa Muhimbili.
Mtazamaji, kama ambavyo unaona hapa, dada Hadija anasema alipojifungua mtoto wake akiwa na miezi 8 na wiki 2, baada ya kujifungua waligundua kwamba mtoto ana uvimbe hapo shingoni. Na uvimbe ndo kama hii unavyouona hapa. Ziko uvimbe wa aina mbili tofauti, mmoja ni mkubwa, mwingine mdogo. Sasa watazamaji wangependa kujua kwa undani kidogo ama kwa undani zaidi, baada ya kuwa umehamishwa kutoka hospitali ya Mwananyamala kuelekea Muhimbili, madaktari wa Muhimbili walikuambia nini? Na je, mbali ya huu uvimbe mtoto alikuwa na changamoto nyingine yoyote?
Mbali ya uvimbe mtoto hajakuwa na changamoto yoyote.
Madaktari Muhimbili walikuelezaje?
Wakaniambia huu tatizo la mgongo wazi ndio unavyokuwa hivi. Kwa hiyo niendelee kwa uchunguzi mpaka baadaye ndo akamfanyia operation, lakini walimfanyia operation akiwa na miaka 2. Kaendelea kukaa pale. Na huo uvimbe ulikuwa unakuwa, sio hivyo hivyo. Yaani hapo ulikuwa mdogo.
Kila siku zinavyozidi kwenda mbele uvimbe unakuwa.
Ulikuwa unakuwa hivi.
Madaktari walipokuambia kwamba mgongo wazi, ukizungumzia mgongo wazi, kuna mtazamaji mwingine haelewi, Mimi pia sielewi, sijakuelewa, sijakufahamu vizuri unaposema mgongo wazi, kwa sababu mimi nikiangalia hapa kwenye picha naona mgongo wake hauko wazi, lakini kitaalam madaktari walikuambia mgongo wazi.
Ndio.
Sasa walikuwa wanamaanisha nini wanapokuambia mgongo wazi?
Mgongo wazi ni maumbile ya mtu, yani ukosefu wa vitamini. Kuna ukosefu wa labda pengine kama mbili hapo, unaweza ukatokea ule ujiuji. Kwa hiyo ndio unatokea uvimbe. Unaweza ukaota hapo shingoni, aidha kiunoni hapa, aidha katikati ya mgongo.
Kwa hiyo sio kwamba ni lazima uone kwa macho.
Ehe, saa ingine unakuaga unauona kwa macho kama hivyo, saa ingine unakuaga kovu tu, unakuwa jeusi. Ehe, sasa huyu alitoka mauvimbe na hizi zilikuwa mbili.
Aha. Kwa hivyo mtoto alipofikisha miaka 2 ukamrudisha hospitali.
Nilikaa kule kwa hospitali mpaka akafanywa operation.
Toka
Nilikuwa naruhusiwa tu nakuja nyumbani nakaa wiki mbili na narudi tena kule kwa hospitali. Kwa sababu licha ya huo uvimbe kuna matatizo mengine alikuwa nayo, anastuka, homa,
alikuwa na homa na kushtuka shtuka.
na kushtuka.
Kwa hiyo toka umejifungua.
Na pia alikuwa analia sana, alikuwa hawezi hata kukaa, ni wa kubeba tu hivi unamweka pale.
Kwa hivyo toka umejifungua mpaka mtoto anafikisha umri wa miaka 2, wewe hospitali iligeuka ndio ikawa nyumbani kwako mpaka mtoto alipofikisha miaka 2.
Niko hospitali. Nyumbani. Ndio.
Aha. Na baada ya kuwa amefanyiwa huo upasuaji wa kutoa huu uvimbe, maendeleo yake yalikuwaje?
Baada ya kunini sasa huo kufanywa operation akawa anaendelea vizuri, lakini baadaye tena tatizo likarudi. Ina maana hiyo walipofanya mara ya kwanza operation walikosea, hawajamwekea shanti mpira ule. Ana mpira tu.
Alitakiwa awekewe mpira hapa kwenye kichwa.
Ehe, baada ya kufanya operation ile ya kwanza wangemwekea moja kwa moja ule mpira. Lakini sasa huyo hawajamwekea. Ikabidi tatizo limerudi tena, akawa hajitambui, hajielewi, hawezi kukaa, hawezi kulia, yani yeye kulia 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 tu.
Akiwa na umri gani sasa hapo tatizo lilikuwa?
Hawezi chochote. Kipindi hicho alikuwa kama miaka minne. Kama miaka minne. Ikabidi tena nimerudishwa tena hospitali, wakamfanyia tena operation. Na akawekewa sasa mpira.
Kwa sasa hivi ana shanti hapa.
Ana mpira.
Embu?
Huo.
Huu hapa.
Wamechomeka.
Ndio sababu hapa na kovu.
Umepita humu mpira mpaka wamekuja wamefunga.
Naomba unieleweshe kidogo. Inamsaidia kufanyaje?
Yaani huo uvimbe walisema ni maji ambayo yanatoka kichwani yanajikusanya na kwa uvimbe.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo hii huo mpira ndio shanti hiyo unatoa maji kichwani anakojoa.
Ehe.
Kwa hiyo hapo wamevuta na kibofu cha mkojo ndio wamefunga kwenye njia ya kibofu cha mkojo.
Okay. Kwa hiyo inamsaidia. Na katika kumlea kwako, umekuwa ukipitia changamoto gani wewe kama mama, na wakati wote huu na muda wote huu baba yake mzazi na Halima alikuwa wapi?
Yupo, unajua mambo ya ndoa, maelewano, makao mafupi, unajua tena ukishapata mtoto kama huyu, unakuwa tena mzigo kwa baba, anakuona wewe tegemezi tena kwake, hufanyi kazi yoyote, unamwangalia yeye tu, kaona labda huu mzigo. Kabidi tumeshindwana kuelewana, tukaachana.
Je, anatoa matumizi yoyote kwa mtoto? Anamwangalia kwa chochote kile, pengine labda ada ya shule, ama pengine analeta chakula kwamba hiki chakula nimeleta kwa ajili ya mtoto wangu, ama analeta nguo, chochote kile ambacho ni kwa ajili ya kumtunza mtoto.
Kusaidia anasaidia siku moja moja. Najua mtu alikopo mbali ndio uko mbali naye, tofauti na mimi ambaye niko naye kila siku. Yeye labda anaweza kukaa miezi miwili, miezi sita, hata mwaka akakuleteni labda 10,000. Inakuwa bado na matumizi, mahitaji ya huyu mtoto ni mengi na makubwa.
Halima sasa hivi naona ni binti mkubwa, miaka 15 umeniambia.
Ndio.
Anasoma.
Yeye anasoma.
Anasoma wapi?
Anasoma hapo Ukombozi.
Ukombozi. Iko hapa maeneo ya Manzese.
Na humu kuna mtihani yake kwa anafanyaga mitihani.
Anafanya vizuri, anajitahidi.
Ila sasa aandike, anaulizwa alafu ndo anaandikiwa.
Yeye ndo anajibu.
Kwa sababu kuandika hawezi kushika kalamu.
Kushika peni hawezi.
Ila anafahamu kujitambua viungo vyake, yani kushika hawezi.
Kula anakula, kufua anafua, sema ile kushika kalamu akaandika ndo anashinda.
Hawezi. Kwa mitihani yake inakuwa ni anaulizwa, anajibu, alafu ndio mtu anamwandikia. Okay. Mpenzi mtazamaji, Halima anasoma. Ana umri wa miaka 15 sasa, na hii ni mitihani yake ambayo amekuwa akiifanya kwa kipindi hichi ambacho yuko shule. Shule inaitwa Mkombozi.
Manzese Ukombozi.
Na anafanya vizuri. Anafanya vizuri kama unavyoona mitihani yake. Mama yake anasema ana changamoto kidogo, hawezi kushika peni kuandika, lakini anaweza kufua, anaweza kujilisha mwenyewe. Kwenye kuandika tu kidogo anakuwa mzito. Kwa hiyo jinsi ambavyo anafanya mitihani yake ni kwamba anaulizwa kwa sababu anajitambua na anajielewa. Kwa akiulizwa, akijibu, mtu ndo anamwandikia. Na kwa kweli anafanya vizuri. Anafanya vizuri sana, anafaulu vizuri sana. Hongera Halima.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Mama Halima, je, kuna changamoto yoyote ambayo unaipitia kwenye kumpeleka mtoto shule, kwenye kulipa ada, matumizi madogo madogo ya mtoto, mahitaji yake, anahitaji nini? Halima, Mtanzania anayekutazama sasa hivi angependa kuelewa mtoto wako anahitaji nini, ama wewe kama mama yake unahitaji nini katika kumlea huyu mtoto? Unatamani mtoto wako aweze kufanyaje? Sote kwa pamoja sisi tumekuja ni wawakilishi wa Watanzania wengine. Na huu ni wakati wako wewe kutueleza sisi, kuwaeleza watazamaji ambao wanakutazama muda huu.
Nashukuru dada, asante.
Ndio.
Halima anapitia changamoto kubwa. Nimejitahidi sana
Ndio.
tangia akiwa mdogo mpaka sasa hivi alipofikia miaka 15. Sasa hivi nashindwa kumbeba. Kumbeba siwezi. Kwa napata shida sana, hata wheelchair aliyokuwa nayo naenda naanguka nayo njiani. Nashindwa maana mzito mwanangu.
Unaanguka. Hamna mtu mwingine wa kukusaidia
Hamna. Hamna mtu mwingine wa kunisaidia, ni mimi mwenyewe nimpeleke shule, nimrudishe, ni mimi mwenyewe. Changamoto kubwa nyingine inanikabili, makazi, nanyanyasika sana.
hapo unapoishi? Kwa sababu gani?
Mtoto anashindwa kujisaidia mikojo, anashindwa kujizuia mikojo. Kwa hiyo ukikaa na watu hivi unamnyanyapaa mikojo, sehemu ya kumuogesha ndani, anajisaidia ndani. Kwa hiyo mtu anaongea pale, na mimi binadamu, roho inauma saa nyingine natamani ningekuwa na sehemu yangu, mwanangu ningekaa naye hapo. Maana kutambaa natambaa, namwambia nenda pale kajisaidie.
Na naenda mwenyewe.
Lakini sasa nyumba za kupanga, kumpeleka chooni nashindwa. Namuogesha ndani, mwenye nyumba naye anasema nyumba yangu itaharibika. Hapa nilipo nishahamishwa nyumba mbili kwa sababu ya kumuogesha ndani.
Je,
Na hivi alivyo mkubwa siwezi kumuogesha nje. Inabidi muogeshe ndani. Kwa hiyo changamoto kubwa nilizokuwa nazo. Na hapo anabidi apate pampers. Pampers nayo inanishinda pia. Pampers zile za wakubwa nauzwa moja shilingi 2000. Pia inanishinda. Chakula sipati kwa wakati. Kwa hiyo mimi mwenyewe nguvu sina. Unaona, nguvu sina, sina kazi, sina biashara, hata ule mtaji sina kwa sasa hivi. Nilikuwa nauza sabuni za maji, sasa hivi mtaji sina. Tupo tu tumekaa. Kwa hiyo nitamani hapa nipate usafiri wa huyu mtoto, hata ningepata bajaji ningeshukuru Mungu, kwa sababu baskeli inanishinda uzito na hizi barabara zetu. Lakini ningepata bajaji, unampata yule mwenye bajaji anaenda, anampeleka shule, anampeleka shule. Akirudi anaingia mtaani, baadaye tena analeta rejesho, napeleka rejesho kama ni ya mikopo kama vipi. Umeona? Lakini sasa yote hayo sina, nimebaki tu nimekaa naye mwanangu, kumpenda nampenda, lakini nashindwa. Hatua alofikia sasa hivi simuwezi tena. Ndio maana naomba msaada hivyo mnisaidie. Nipate hata usafiri, ikiwezekana labda nipate sehemu yangu. Najua hii nyumba yangu naweza nikachimba choo ndani humo humo, hata ningepata chumba kimoja na varanda. Kule varandani nitafanya choo, huku chumbani atakuwa analala. Tofauti na kupanga chumba kimoja.
Wanaoga hapo hapo, wanajisaidia hapo hapo, inakuwa kulala hapo hapo, inakuwa kama vile mnyama. Lakini sasa ndio sina jinsi, wanaweza kaja wageni, naye anataka kujisaidia, umeona inakuwa changamoto. Naye sasa hivi mkubwa anaona aibu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu mnisaidie kwa kweli. Changamoto ziko nyingi kwa kweli.
Shule anayohudhuria Halima ni shule ya watoto wenye mahitaji maalum.
Ndio. Shule yenye watoto wenye mahitaji maalum.
Aha. Na kuna ada yoyote ambayo inahitajika kwa ajili ama mchango wowote kwa ajili ya kulipia hapo shule?
Hapana. Hapana, pale hatulipie kwa sababu ni shule ya serikali, bure tu.
Sawa. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo umemsikia Mama Halima, Halima anasoma ni shule ya serikali, anasoma hapa maeneo ya Manzese, inaitwa Ukombozi, shule kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Haina ada. Shukrani tunazipeleka kwa serikali yetu tukufu. Asanteni viongozi wote kwa sababu watoto kama Halima wanapata pia na wenyewe kupata elimu. Tunashukuru sana. Tupate mapumziko mafupi, alafu tutakaporudi tutamsikia na yeye Halima atatuelezea mawili matatu, tutapiga naye story.